Iko hivi, kuna naomba nisitaje jina la huyu mtumishi, ila ni naweza nikasema ni popular kwenye mitandao ya kijamii, lakini nimekuwa nikiona akiwafundisha waamini wake vitu ambavyo kidogo ni vigumu.
Mm. Mm. Okay. Mhm.
Yaani anapokutana yeye na tatizo analileta kwa waamini.
Hebu fafanua vizuri.
Ya, hili tatizo sitaki kumtaja kwa jina, ila anajulikana tu huko kwenye mitandao ya kijamii.
Mm. Mm.
Sawa? Aina ya kwanza ya misimamo, aina ya yani, kuna misimamo fulani ambayo unaanza kuiona ndani ya mtu kadiri inavyokwenda, ina maana inaweza ikawa na njia ambayo kidogo inaweza isiwe nzuri. Sasa haiwezekani wewe umegombana na mtu njiani ukaenda kumshirikisha mwanao ili aende kumtukana yule mtu, haiwezekani. Maana yake unajenga uchungu ndani ya waamini wako. Kwa kuna matukio kama hayo, unakuta labda mtumishi amepitia wakati mgumu na jambo fulani limemkuta, anashirikisha waumini wake namna gani ya kuweza kuwatukana wale watu. Sasa ikishafika mahali muumini anatukana, ulichomfundisha ndicho kinachotoka. Sawa? Yaani una misimamo ya kiimani mpaka muumini asicho, yani muumini anaogopa asipoongea kile kitu ulichokiongea unaona haipo sahihi.
Sahihi. Na ndo hii inaleta shida sasa.
Na ndio sasa huyu mtumishi naye analazimisha pia umma wa Watanzania ama Wakristo wote waingie katika matukano yake yeye ambayo anayatumia, sawa, au ueleweshaji ama kuelimisha kwake anakokuelimisha. Sasa namna hii ikiendelea hivi, maana yake tunaweza tukaanguka sote, sawa. Kwa hiyo tusikubaliane tunapoona mtu ana misimamo ambayo haiko vizuri.
Mm.
Kuna mtu nimemsikia alikuwepo Mwanza.
Mm.
Unajua hata Mwanza na penyewe pia kuna vituko.
Mm.
Kuna mtu nilisikia yuko Mwanza, wanaita ni mtumishi fulani ambao wanasema alienda mlimani kuomba.
Mm.
Mtumishi huyu alipoenda mlimani kuomba, wanasema mpaka na leo hajafanya nini?
Hajarudi.
Hajawahi rudi. Huyu nadhani mwaka wa 7 sijui wa 8. Hajawahi rudi. Ila waamini, baadhi ya waamini wake wanasema atakaporudi atakuja kuupindua nini? Ulimwengu. Sawa?
Mm.
Lakini inavyosikika, inavyosemekana ya kwamba mtoto wake wa kwanza wa kiume amefariki, baba hajaonekana.
Mm.
Inavyosemekana mke wake ameolewa Dar es Salaam
Mm.
na mume hajaja kupinga hata hiyo ndoa. Inawezekana mke anajua kwamba mume alishaondoka ila haambii watu. Lakini isitoshe tumesikia watumishi, kuna baadhi ya watumishi mbalimbali ambao wanakuwa ni kama si wastaarabu.
Mm.
Hebu fikiria, mtu anasema anataka amfufue Michael Jackson. Kwa kipi ambacho anataka kumfufua nacho?
Ili aje afanye kazi gani?
Hajafanya kazi gani?
Acheze mziki. Wakati akicheza akiimba mziki kwa nini asingemhubiria injili akaokoka
Aya, huyo huyo ambaye, yani huyo huyo ambaye ni mtumishi anaita roho ya Michael Jackson ikae ndani ya mtu ili afanye nini? Acheze. Hiyo ni ibada, ni imani, watu wako sawa, na bado inaonekana, lakini nahisi yawezekana imani hiyo, yawezekana ikawa huyu mtu naye ni mshirika wa Mackenzie, kwa sababu haiwezekani mko katika kusanyiko la Mungu alafu mnamuita mnasema Michael Jackson ndani ya mtu, alafu mtu anaanza kutikisika, yani kwanza anacheza wimbo mwingine ila ndani anacheza kama Michael Jackson.
kama Michael Jackson? Mhm.
Kuna nabii mmoja pia tena naye hapa hapa Arusha, maeneo ya hapo chini, aishawahi kuongea akasema amekwenda kuzimu
Mm.
akamchukua Michael Jackson akampeleka wapi?
Mhm.
Mbinguni.
Mbinguni.
Sasa unajiuliza kwa nini asisema amemchukua babu yake kule Uchagani
Hebu ngoja nikae vizuri.
amempeleka mbinguni? Ila wanaangalia wale watu ambao pia wana majina. Kwa hiyo sio vizuri kutumia majina ya wafu Kusema ya kwamba umewapeleka mbinguni, kwa sababu Mungu sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai.
Maarufu.
Tunaposema Mungu wa Ibrahim, maana yake yuko hai. Mtu ambaye hakuyaishi hapa maisha mazuri hapa duniani, hakuishi katika toba, uliendaje kwenda kumfufua? Sasa hapa ndipo tunapoanza kuchunguza kwamba kuna ukengeufu wa kiimani. Sawa? Inakuwaje umekwenda kumchukua Michael Jackson? Unasikia mara leo Kanumba, mara leo nani. Kwa nini kutaabisha? Yaani kwa nini kuwapambanisha watu? Na nishasikia pia mtumishi mmoja, bwana mmoja, naye anaongea sana kwenye mitandao kwa anasema yule alichukuliwa msukule, yuko hivi, yuko vile, kama watu wa nyumbani mwake wakipenda kuomba anaweza akarudishwa na vitu kadha wa kadha. Sasa kuna vitu vingine kwanza watu wanavyovisikia na kwa ni nini? Ni changamoto. Hatukatai misukule wapo, maana hata mimi nilishawaona. Ukikutana na msukule ambao umeharibikiwa kabisa, hichi kiganja huwa kinageukaga huku, miguu hii inageukaga nyuma mbele. Kwa hiyo anaweza akawa anataka kwenda hivi, lakini unaona, ukiangalia nyayo unaona ni kama alikuwa anafanya nini?
Anarudi nyuma.
Anarudi nyuma. Sasa kuna imani ambazo zimeingia ndani ya watu. Sawa? Kwa mfano, walifunga na kuomba ili wapigane vita vya Armageddon. Kama ulishaona hizo clip.
Gogo wa Magogo.
Gogo wa Magogo. Wakati Gogo, vita vya Armageddon ni vita vya kuja kwa Yesu Kristo, si ndio? Lakini hebu fikiria pale Mwanza tu palipigana vita vya Armageddon. Pale Mwanza vita ya Armageddon ambayo hata jeshi la ulinzi Tanzania halikushiriki, akashiriki yule mwanamke mwenyewe. Kwa ukengeufu wa imani ndani ya watu ni mkubwa.
Jesus.
Umesikia?
Amen.
Na unapoongelea habari ya kufunga na kuomba, yani ni vitu vingi nikivisema hapa ni mambo mengi ambayo mimi nimekutana nayo. Na unashindwa kuelewa kwamba hii imani imetokana na
Cha kukushauri ambao tunatazama. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8. Nasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu mwema sana. Ni mwalimu ambaye yuko ndani yetu kutuelekeza na kutufundisha yale yatupasayo kufanya. Umuhimu wa watumishi wa Mungu kufundisha watu Roho Mtakatifu. Maana tuna mlipuko wa watu ambao hawajui umuhimu wa Roho Mtakatifu, wanajua umuhimu wa unabii. Kwa hiyo tatizo linazidi kuwa kubwa na linazidi kuongezeka. Roho Mtakatifu, lakini pia kutii walio mbele zetu. Maana unaweza kuwa na Roho Mtakatifu ndio akakuelekeza kitu kufanya, lakini pia unapaswa kwenda kuaga kwa mtumishi wako kwamba ninakwenda mlimani kufunga, kwa sababu ili asitokee. Wakati mwingine hizo ni attack mpaka mtu inafika kipindi anajisaidia.
Kuna mahali huko huko mlimani kuna bwana alikuja kufunga na kuomba. Hivi matukio ya kufunga na kuomba nimekutana nayo tu ni mengi ya kutosha.
Ndio. Ile nisikie na hili nalo.
Amefunga na kuomba, kumbe kufunga kwake na kuomba kulikuwa hivi. Ameikimbia familia akaenda kukaa mlimani. Kwa kule anakaa anafunga na kuomba, nyewe mnajua anamtafuta Mungu. Kumbe kuna zari amelikimbia nyumbani. Sasa siku ya siku ilipokuja kujulikana, akahama mlima, kaenda mlima wa mbali. Au unaweza ukakuta mshirika ameondoka tu mwenyewe, anasema naenda kufunga siku 7. Kwa vituko ni vingi, kuna vingine ambavyo havijajulikana, acha hivi vya Mackenzie. Vituko ni vingi ambavyo watu wanavyokutana navyo na watu wengi wanavyofanya ya hali ya kufunga na kuomba. Kwa hiyo ndugu mtazamaji unayenitazama mahali hapa, ninakusihi sana, jaribu kushika imani yake Yesu Kristo. Usiogope na yale yaliyotendeka Usipate shida kwa jambo lolote. Hakikisha unayo nguvu ya kumwamini Yesu Kristo.